So ndugu yangu, mbona unahema hivyo?
Nimetoka. Nimetoka mbali.
Ati?
Nimetoka mbali bwana.
Umetoka mbali?
Eh.
Kwani huko kwako? Amebeba viatu naona kwa mkono.
Niliona akuje kwa haraka kwa sababu tungeendelea kukaa hivi, unajua anaweza kuwa amechange mind kuenda mahali kwingine. Ndio maana nikaamua tu akuje tu vile ako hivyo.
Uliamua kumtoa viatu daktari?
Anajua alikuwa akuja akiwa uji, lakini wacha ningeona wacha harakishe aweze kufika huko mapema.
Nakuletea panti.
Panti.
Mbona unafanya hivyo? Mbona umeleta panti?
Si ni kasawadi tu, nataka kumsurprise.
Kuja hapa kufanya nini? Ulikuwa umekujia nani hapa kama huyu ni bibi yako? Okay, mkitoka kwa nyumba ulimwambia mimi ni nani?
Si ungemkataza basi.
Sasa huyu ndio bibi wa kwanza.
Alafu mbona ananiletea panti?
So
Ulimwambia sina panti ama?
amekula
Hii si ni uchawi hii. Hii si ni uchawi. Ni nini hizi mnaniletea hapa?
ni surprise ya
Hello, hello guys, once again, welcome to ONDIEKI KENYA. I am Magai ONDIEKI KENYA. So manze, last tumekuwa hapa na Evelyn, tulikuwa na daktari. So tulikuwa tunataka kuita huyu jamaa akuje. So daktari, sijui umemuona penye yako saa hii?
Wacha nimpange aweze kufika hapa kwa sababu naona ni kama tunapoteza muda. Wacha nimharakishe aweze kufika kwa sababu saa hii tunafaa kutoka tumalize hiyo shughuli tuende shughuli ingine. Wacha nikaweza kumleta kwa sababu ya muda. Derick. Derick. Ako karibu kufika. Derick.
Oh, sasa umemuita amekusikia, wewe penye yako amekusikia?
Ameweza kufika kwa sababu ya muda. Sikuwa nataka tupoteze muda sana. Nilikuwa nataka aweze kufika tukaweza kumaliza hiyo shughuli. Hata yeye ajui vile amefika, lakini waja uhudhurie vile yako hivyo.
Tunaomba akuje kwa haraka sana sababu unajua masaa nayo inakimbia na siku hizi weather si mzuri, si friendly sana kwetu.
Wacha aweze kufika kwa sababu ya muda, tuweze kumaliza hii shughuli, aweze kupeana hizo vitu za wenyewe, sisi tuweze kwenda kazi zingine.
Okay. Na Evelyn, so umesikia huyu jamaa wacha akuje sababu unajua nilimtafuta alikuwa amenizimia simu so sikuweza kumpata. Sasa nimetafuta daktari tena, so daktari akuje ndo tuweze kufanya mambo, so usitense, sawa?
Sawa sawa. Yeah.
So ako njiani sasa anakuja.
Yuko njiani. Nimemwona mali yako ako karibu kufika. Wacha nijaribu kumharakisha kidogo. Derick. Derick.
Sasa
Wacha sahii anasikia, anajua ajui Kenya anafanya, lakini atajileta tu hapa hivi.
Oh.
Atafika hapa bila hata kujua, yeye ajui mahali anaenda, lakini ataweza kufika tu hapa.
Okay.
Wacha aweze kufika, tukaweza kuendelea na shughuli zetu.
Okay. Wacha afike. Ndo tuweze kujua tuone vile tunafanya sababu unajua pia ametuweka sana, alafu ni jamaa naona kuna ugaidi sana.
Ni kijana mwenye ni mpole, lakini ndani yake nilikuelezea vile mimi nilimpima, sio mtu mzuri, ni mtu ako na kichwa ngumu sana.
Oh, ugaidi ndo ako nayo sana.
Huyu lazima tumguse guse kidogo ndiye aweze kufanya, kwa sababu huyu lazima ukoroge mambo kabisa ndiye aweze kufika, sio mrahisi hivyo.
Hata naona ashafika ndo huyu. Amebeba viatu naona kwa mkono.
Niliona akuje kwa haraka kwa sababu tungeendelea kukaa hivi, unajua anaweza kuwa amechange mind kuenda mahali kwingine. Ndio maana nikaamua tu akuje tu vile ako hivyo.
Uliamua kumtoa viatu daktari?
Anajua alikuwa akuja akiwa uji, lakini wacha ningeona wacha harakishe aweze kufika huko mapema.
So ndugu yangu, mbona unahema hivyo?
Nimetoka.
Eh?
Nimetoka mbali.
Ati?
Nimetoka mbali bwana.
Umetoka mbali?
Eh.
Kwani huko kwako?
We, nimetoka mbali mzee.
Eh? Umetoka mbali wapi? Kwani haukuwa kwako?
Hapana.
Eh?
Hapana. Huyu
Ulikuwa wapi?
niko huko.
Wapi?
Huko kwa pahali.
Eh?
Huko mbali kwa pahali.
Kwa pahali?
Eh,
Ulikuwa unafanya nini huko?
matembezi pale na hapa. Plan zangu tu.
Na ndugu yangu, wacha nikuulize, unajua ulinizimia, tuliongea na wewe last time tukaelewana na wewe vizuri. Ukuje ufike hapa upeane mali za wenyewe tumalizane na wewe. So mbona ulienda ukazima mpaka simu?
We, mzee tena ako hapa.
Eh?
Mzee ako hapa tena.
Ati mzee ako hapa?
Amekuja kufanya nini hapa?
Mbona ukanizimia simu? Sababu nilikuambia tukutane leo tumalize shughuli ya Evelyn. Mbona umezima simu? Mbona uongee?
Sijazima simu mzee. Mimi naongea. Nauliza mzee ako hapa tena leo.
Si yako hapa, si unamuona? Sababu unajua shughuli yake inamletanga hapa ni nini? Mbona unajaribu kukua mkora?
Si mkora. Mzee amekujia nini hapa leo?
Ati amekujia nini?
Eh. Sile maneno tuliongea ikaisha.
Maneno tulimaliza aje hiyo maneno?
Nipewe time, Evelyn atapewa vitu zake.
Ndugu yangu, you must be crazy. Sababu hiyo ni kitu tuliongea tukasema kwamba ulete vitu za wenyewe. Na mimi sitaki kuongea na wewe sana. Sababu ulienda ukanizimia simu. Lakini sasa nimetafuta option mzuri. Dawa yako iko na dawa yako iko hapa. So daktari, huyu jamaa nilikuwa nataka uongee naye vizuri. Tuone vile anatupea hiyo mali sababu unajua tuna waste time. So amefika ndio amebeba viatu kwa mkono. So ako area.
Sasa ndugu yangu karibu nataka usonge hapa karibu. Ndio ujue kwamba sisi hapa tuko kazini. Hatujakuja hapa Nataka wacha songe hapa karibu mahali ambapo tuko ndio akaweze kufika hapa.
Kuja usimame hapa kando na daktari.
Ndugu yangu, asante sana kwa kufika kwa sababu najua umefika bila hata kujua. Hiyo ndio kazi ambayo tunafanya. Unajua mimi kitu ambayo sipendi ni kiburi kidogo. Na tukisema kitu wacha tufanye kitu. Ndugu yangu, nataka nikwambie kuzima simu sio shida. Hata kutupa hiyo simu sio shida. Hata kukaa kwa shimo sio shida. Lakini huku utafika. Utafika hata bila kujua.
Sababu umemleta mbio sana.
Kufika hapa, utafika hapa hata bila kujua. Na ndugu yangu acha nikuambie kuzima simu si ati sasa hapo umeweza watu. Na wacha nikwambie ndugu yangu, sisi hata tuko na nguvu ya kuzima hiyo simu na hii hata iwezi fanya kazi, hata uweza kupigiwa, hata uwezi kupiga. Tutaimaliza kabisa. Usifikirie kuzima simu ni shida kubwa sana.
Hiyo ni kama amezima simu sasa anaweza toroka aende kabisa.
Unaweza potea. Wacha nikwambie ndugu yangu, hapa tuko hivi, hata kama utapanda ndege uende Australia, uende Amerika, uende Dubai, kama umekula kitu ya wenyewe lazima utarudisha, ndio pia wewe uweze kuenda. Hapa huwezi pita.
So Derick, unajua huyu jamaa so tunataka tu tumalizane na hii issue. Yeye alete vitu za wenyewe. So bro, tuliongea na wewe ulete vitu za wenyewe, ziko wapi?
Niwaambie mnipee time.
Unapewa time gani bro? Unapewa kwani hizo vitu haziko?
Siko napewa time nizitafute ni arrange hizo vitu ndio hivyo niweze kupata.
Unataka kuarrange nini? Unajua ndugu yangu kuna kitu sielewi. Unataka kuarrange si hizo vitu ziko? Kwani pesa ulikuwa unatumia Evelyn, si ulisema ulikuwa unamtumia pesa mufungue sijui ni biashara nini nini?
Nilikuwa namtumia pesa. Mimi nashangaa nasema ana arrange nini? Hizo vitu zinafaa kuwa tayari.
Na nyumba ziko, si ndio?
Nyumba ziko, anafaa kuleta key, alete pesa yangu yenye ako nayo. Sasa
Alafu na hiyo nyumba rental ziko na nyumba yenye alijenga alafu na pesa sasa, si ndio?
Hivyo ndo inafaa sasa tumalizane, sijui nini nasema ana arrange.
So ndugu yangu mimi hata siongee na wewe sana sababu daktari akiwa hapa mimi si hata siongei na wewe sana. Hata sifai kuongea na wewe by the way. So daktari, nafasi ni yako.
Sasa ndugu yangu, vile tumefika hapa tumekuja kumaliza hii shughuli. Na unajua ndugu yangu, mimi siwezi shindilia mahali kila saa. Mimi niko hapa nimalizane na huyu ndugu yangu, huyu dada aweze kupata pesa yake, uweze kumpea hiyo makaratasi ya nyumba kwa sababu uko nayo, tukaweze na hizo rentals zote kwa sababu sio zako. Hakuna kitu ambao umegharamia kwa hiyo pesa. Hiyo pesa yote ni dada yangu aliweza kutuma. Hiyo ndio imenileta hapa, huyu dada apate hizo vitu zake zote. Umpee kifunguu ya nyumba. Kama vile yeye aliamua mwezi kuendelea na maisha, pia wewe utajipea shughuli ndio uende ufanye kazi na wewe upate vitu zako, sio eti ni kukaa vitu za wenyewe. Sasa ndugu yangu umeweza kufika hapa karibu sana. Nataka nikwambie wewe umejipanga kivipi vile tuliongea hapa. Unajua last time tuliongea, uliweza kuleta kiburi kidogo, lakini tulinyorosha hiyo maneno kidogo, na hiyo ni kidogo. Na nataka nikwambie bado ukiendelea hivyo tutanyorosha zaidi. Ndio nimekuleta hapa kwa sababu nilikuwa nataka nijue kwamba umepanga vipi kurudisha hizo vitu za dada yangu Evelyn.
Venye nilikuwa nasema nipewe time nitafute pia mi hizo vitu ama hizo mali, pia kuna idea yangu nilitoa ndio hizo mali Evelyn anazitaka saizi. So bila idea yangu angezipata. So pia mi pia nataka share yangu, kama nataka hizo vitu mimi nipate share yangu. Nimetumia time, nimetumia akili yangu pia. So pia mi hizo ndio nadai, ndio ni arrange hizo vitu aweze kupata.
Apate share yake, nipate share yangu.
So yani na mwenyewe amekataa kufanya hivyo, so una force unataka ifanyike hivyo.
Si force, si anataka mali zake. Na mimi nataka ile akili nitumia kwa idea zangu na nguvu, time pia. Juu kila mtu anataka vitu zake sahi. Nataka mali yake, nataka time yangu na ya akili yangu nilitumia.
So ndugu yangu, mimi nataka nikuambie hivi, sisi hatuna okay. Wewe tunataka tu kwanza ulete hizo vitu umupee. Yeye kukupea kitu kidogo itakuwa kwa hiari yake tu. Unasikia? Si ati wewe ndo unataka ati sasa ati oh anipee afanye nini? Hapo sisi hatupo. Sisi tunataka tu ulete hizo vitu upeane kwa Evelyn. Evelyn akikubali kukupea kitu kidogo, ye afunguke tu kwa roho yake, lakini sisi hatuwezi mwambia ufanye hivi na hivi sababu mali ni yake. So hatutaki kuenda hiyo direction unataka kutuchukua. Sawa ndugu yangu, umesikia? Na kwanza sitaki kuongea sana daktari.
Ndugu yangu, wacha sasa nimuongeleshe mimi. Ndugu yangu, unajua mimi vile nilikuja hapa niliacha kazi zingine ambayo nilikuwa nafanya. Vile tulielewana last time, ulikuwa ukuje na hizo vitu zote. Na si ati ni kitu ambao unaenda kutafuta saa hii ati imepotea. Kama ni pesa uko nayo kwa simu, kama ni hizo makaratasi uko nazo kwa nyumba utazileta. Hakuna kitu ambayo unaenda kutafuta mahali. Kitu ambayo inakusumbua ndugu yangu sasa ni kiburi na kichwa ngumu, na hiyo ambazo vitu ambazo mimi sipendi.
Vile nimekuambia pia mimi nilitumia akili mingi. So pia mimi nataka share yangu. Ya nipate share yangu, akili yangu nilitumia na yeye vitu zake atapata, senye atapata.
Unajua ndugu yangu, wacha nikwambie, hiyo si haja yetu kujua kwamba ulitumia akili yako, ulitumia muda wako. Mwenyewe ako hapa, yana amesema umpe vitu zake. Umesikia?
Mbona wewe una insist juu hadi hizo vitu nikikuuliza wewe uliona akinipea? Juu ni kama mnasukuma hii kitu sana.
Sasa unauliza hadi kama tulikuwa, si mwenye mali ndio yako hapa? Kwani mambo tumeipika wenyewe?
Si hata mimi niko hapa mwenye nilitumia akili. Hata mimi niko hapa mwenye nilitumia akili ndio hizo vitu zikapatikana. Without me hizo vitu hazingekuwa otherwise. So that's why mimi nahitaji share yangu na yeye apate chenye kinamuhusu.
Unajua bro, sitaki niongee sana, mwenye mali yako hapa, si ndio? Si ulikuwa umemtumia pesa na kuna vitu zingine ako nazo?
Kama anasema hakutumiwa pesa aseme hapa mbele ya watu, aseme hana vitu zangu ama aseme hana pesa yangu.
Si unasikia nakataa.
Hauna pesa yangu?
Hakuna, eti hakuna nini?
Hauna pesa yangu, hauna vitu zangu.
Ka sio mimi hizo vitu zingepatikana.
Ati singefanya? Singefanya?
Si ni akili yangu
Kama si mimi ungekuwa unakula nini? Kama si mimi ungekuwa unakula nini?
Ilikuwa responsibility yako.
Ungesema hutaweza, ungesema unataka kulipwa, ningetafuta mtu nimlipe asimamie hiyo kazi. Pia niko na brother yangu, niko na sister yangu, I have my mom and my dad, wangesimamia hiyo kazi. So acha kushinda ukini, wewe ulikuwa unakulia hapo. So acha kujifanya ati ulitumia akili ama ulitumia nini?
Nitumia akili. Ka sio mimi.
Ulitumia akili nikubaia akili ama unataka nikununulia akili ama?
Si akili.
So Kitu utafanya ni vitu zangu utanirudishia, sawa?
nataka nilipwe.
Pesa yangu nirudishie, vitu zangu nipe.
Ati unasema acha tutaona.
Yeah, tutaona kama atapata share yake na mimi nipate share yangu.
Mimi hata bro, najua si mimi sitaki kuongea na wewe sana. Nikiona daktari hapa sitaki kuongea na wewe sana. Ehe, daktari?
Unajua sasa ndugu yangu, mimi kitu ambayo ilikuwa nimenileta hapa sio mchezo, na unajua ndugu yangu, mimi sipendi mtu ambaye anapishana na sisi. Kwanza umeongea mbaya kupishana na mtu hapa, sisi ukiwa hapa ati unaongea ati mnataka share. Hakuna share ambayo unataka kutoka hapo ndugu yangu. Kwanza ni mimi nikiwa hapa hakuna kitu utapata hata kidogo. Nataka nikufunze adabu ya kwamba ujue mwanaume lazima ufanye bidii. Kwa sababu unajua huyu dada vile alienda huko ng'ambo kutafuta pesa. Yeye ndiye alikuwa anakutumia pesa. Ndugu yangu, hata nataka nikwambie vile uko hivi, hata hizi manguo ambazo umevaa ndugu yangu ni huyu dada ambaye amekununulia.
Uko na hakika gani yeye? Na pia ulikuwa wapi ukiona hizo pesa nimetumiwa? Wewe daktari hauko fair.
So bro, ndugu yangu, ukitulia unaweza umwa na unajua mtu unaongea naye ni daktari kwanza, ama umesahau last time, umesahau?
Huyu mzee nikitumiwa pesa kwa sasa anataka nimrudishie, na mimi nimesema hapa akili yangu ilitumika na nguvu yangu. Mbona muongelee hizo vitu? Mnataka kuongelea mumesaidi side moja, why?
Unajua sababu ni gani hatuongelee hizo vitu? Unajua sababu ni gani?
Sina sababu because nyinyi ndio mnasukuma huyu mwanadada, amuoni mko mna side ya lady.
Sasa nakwambia hivi ndugu yangu, tuko hapa kila mtu apate haki yake.
Na Evelyn amekuja kuitisha haki yake. Kitu alikupea ameitaka irudi, sababu ulienda ukafanya kinyume na matarajio yake. So ametaka vitu yake irudi. So hakuna haja kwanza ati tuongee sana.
Kuna mahali hapo umeongea mzuri, kila mtu apewe haki yake, si ndio?
Haki yako ni nini sasa?
Akili yangu, time yangu, ni waste time hiyo, hata ningekuwa nimefanya kitu
Akili yako, kuna mtu ameenda na akili yako?
Niliapply hiyo niliapply.
So si kuna pesa alikuwa anakutumia unakula, kuna pesa umekuwa ukilisha na wewe mwanamke
Ilikuwa responsibility yake. Ilikuwa responsibility yake, nilikuwa
Responsibility mimi nikulishe. Nikulishe, umekuwa mtoto nikulishe.
Hapana,
Nikulishe wewe mwanaume, nikulishe na pesa yangu, alafu nasema ni responsibility yangu.
ilikuwa responsibility yako. Yeah. To feed your man.
Yangu aje? Hebu acha nikwambie, unaona vile nilikuwa nakutumia do vile tulikuwa tumepanga, ningerudi hapa Kenya nikuja nipate haujachukuana na mwanamke mwingine na umefanya mambo vile tulikuwa tumeongea. Mimi singekuwa na shida na wewe. So it's your fault. It's your fault. So you have to pay me back.
It's my fault, of course. Yeah, it's my fault.
Yeah, so unirudishie vitu zangu.
But I have already apologized.
You apologize what?
Yeah, mbona
Hiyo ni mwiba ya kujidunga. Hiyo ni kitu ya kujitafutia. Hakuna kitu na apologize hapo. Was it an accident?
but kwa saa moja sila kuachia mtu alafu unakuwa na kiburi ya kutaka kuniomba vitu zako. Kwa saa moja sila kuachia mtu.
Kiburi, unafaa kuwa na kiburi juu ni vitu zangu na ni vitu nimefanyia kazi. Unafaa unirudishie.
Yeah.
In fact hata si tafadhali, unafaa unirudishie vitu zangu. Juu ni wewe mwenyewe ulinitumia vibaya sana wewe.
Ndio nimekuambia utapata share yako na mimi nipate share yangu.
Share gani? Hiyo muda unasema mimi nimekaa na wewe those 4 years. Unajua umeniwestia time yangu. Ingekuwa ni kuolewa, si ningekuwa nishaolewa na nikafanya mambo mengine mingi sana. Yaani mimi niende Gulf, niende nikakutafutie pesa, nikulishe kama mtoto. Ona nguo zenye umevaa, viatu ni mimi, kila kitu. Hii health yote uko nayo ni mimi. Alafu unakuja hapo unasema nini nini. Na kuchukulia hata insurance ya OC. Mtu mzima kama wewe, mtu uko na ID na huwezi fikiria, unasema ati time yako, time yako nini?
Nakwambia hiyo time yangu sasa ina refer hapo juu I have owned vitu ambazo tulikuwa tumekuwa nazo pamoja, like the plot, I have everything ambazo sina concern with that nini.
Okay, hebu acha nikwambie, unasema time yako na akili yako, na tukisema hiyo time yako ulitumia, ile pesa yangu ulikuwa unakula, kulisha, nimekulisha hiyo miaka 4, viatu nini, nguo, mavazi, everything, hadi hiyo OC, kila kitu, unilipe, unirudishie hizo vitu, then mimi nikulipe your time. Nikulipe your time. Alafu nirudishie kila kitu, everything, hata hizo manguo you turn them to money.
Umesikia?
Sitaki manguo juu mimi sivali nguo za mwanaume. Uzirudishe sikuwe pesa, unirudishie hiyo pesa yangu. Utaweza? Unirudishie kila kitu, nikulipe hiyo time yako, unaweza? Unasema?
Sasa na mimi unaweza nilipe hiyo love nilikuwa nayo juu love, hata mimi nafaa nilipe love.
Love, which love? Which love? Your love ulipeleka kwa Lucy, me I don't, me love yako umenifanyia nini? Life yako ulinifanyia nini kwa maisha yangu wewe?
Hata mimi sasa ningekuwa na mwanamke pia mwingine.
What is love? Hii unasema love, love, love ni kusema nini? Love mdomo.
Love hiyo time nimetumia kwa mapenzi, hiyo mapenzi.
Love mdomo. Action talks louder than words. Acha kushinda ukiniambia ati oh love.
Evelyn, sasa wacha kubishana huyu jamaa sana. Daktari yako hapa. So daktari, tungeomba mwelekeo tafadhali.
Sasa ndugu yangu, vile nimekueleza hivi, mimi sitaki ujinga na mimi sitaki kiburi. Unajua huyu jamaa anaongea mbaya karibu na mimi. Kwanza hii yani najua ndugu yangu mimi ukiongea mbaya.
Hata adabu hana, nimechoka na yeye.
Kwanza kuna kitu ambaye ameongea hapa nikiwa karibu na mimi, ati anasema alitumia akili. Ndugu yangu, acha nikwambie, hiyo akili yako ungeitumia kwenda kutafuta pesa. Si ati utumie akili ati umetumiwa pesa sasa ndio hakuna akili ulitumia hapo. Hiyo ni pesa ya mtu ilikuwa inafanya kazi. Kwa sababu bila pesa huwezi tumia hiyo akili, hata ungeitumia. Ungetumia hiyo akili yako uende kutafuta pesa ndugu yangu. Kwanza mimi sitaki ujinga na sitaki kupoteza muda hapa.
Sasa mzee umeanza matusi.
Ndugu yangu.
Unarudishia daktari vile unataka.
Mzee ameanza matusi.
Ndugu yangu.
Daktari amesoma wapi? Chuo gani?
Ndugu yangu, mimi sitaki ujinga.
Sina kiburi.
Na naweza kufanyia mbaya sana hapa saa hii.
Amesahau.
Unanielewa? Mimi naweza kufanya kitu mbaya sana. Unajua mimi ndugu yangu, unajua uko na mapua moja lakini saa hii unaweza mea ingine. Mimi sitaki mchezo kuniongeleza mbaya mbele ya kamati, mimi sipendi hiyo mchezo ndugu yangu. Kwanza mimi nataka sasa wewe utabaki bure. Hakuna kitu ambayo utakuwa nayo sasa. Unanielewa ndugu yangu? Mimi nimekuja hapa kufanya kazi, si eti mimi ndio nimejileta hapa. Hii mambo ambayo unasema ati sisi tunamsukuma huyu, sio sisi tunamsukuma, ni yeye anataka vitu zake zirudi, kwa sababu ni kazi ambayo alifanya.
Mimi nataka mulipwe.
Wewe umeweza kumnyanyasa.
Sasa wewe unasema unamsaidia bila kukulipa.
Ndugu yangu mimi namsaidia,
Utamsaidia bila kupata kitu. Unataka kugawa hiyo mali.
Wewe unataka kujua analipo ama unataka kujua analipo ufanye nini?
namsaidia ndugu yangu. Sasa ndugu yangu, acha nikwambie hivi.
Hawa nakupea kiburi ya
Sitaki kupoteza muda hapa. Nataka nisukume huyu ndugu aende alete hizo vitu. Najua kwamba kuna kiburi, lakini saa hii nataka nikusukume uende.
Sitaleta. Sitaleta.
Mimi nakuhurumia tu bro. Wewe ongea tu, ha, daktari.
Ndugu yangu, mimi sipendi mtu ambaye unaongea mbaya karibu na mimi. Wacha nikufanyie kitu ambao ujue kwamba mimi niko kazi na sijakuja hapa kucheza na wewe ndugu yangu. Unajua vile ulikuja hivyo hata huku umevaa viatu ndugu yangu. Haujui vile ulikuja, ulifika hapa bila hata kujua. Na nataka uende bila kujua, uende ulete hizo vitu hapo ndugu yangu. Kwanza nataka utoke hapa uende uchukue hizo vitu Derick. Nataka utoke hapa uende uchukue hizo vitu documents huko kwa nyumba ulete hapa sahi.
Afanye haraka.
Na ufanye haraka, mimi sitaki mchezo ndugu yangu. Sitaki mchezo. Nataka ulete hizo vitu hapa.
Jamaa anasumbua bwana. Daktari, unaona hata tukijaribu kumwongelesha vizuri, afanya kwa njia mwafaka, yeye hataki kufanya hivyo.
Ndio nataka nikwambie hiyo kiburi yake hiyo inashuka. Mimi sijakuja hapa kufanya mchezo ama nicheze na yeye hapa tucheke hapa. Mimi niko kazi zingine ambazo naenda kufanya. Sina kazi moja ambayo naenda kufanya ndugu yangu.
Oh, so umemtuma aenda alete hizo vitu.
Nimemtuma ajui. Huyo unajua mimi si lazima nimupige, ati nimupige ndiye aende kuchukua hizo vitu. Huyu ni kumkoroga kidogo, anaenda analeta hizo vitu. Na atatuma hizo vitu zote tukiwa hapa. Kila mtu atasudia hiyo vitu ikirudi. Na kila mtu atapata haki yake na anaweza kutoka hapa, dada yangu aweze kupata vitu zake.
Oh, tuseme so ataleta kila kitu, atakuja akiwa peke yake?
Ndio nataka nikuambie kwamba kuna huyu dada ambaye anaitwa Rusi. Nataka wakuje na yeye. Sitaki hata abaki huko, nataka wakuje na yeye kwa sababu kuna mambo, kuna document ambayo alikuwa ameficha.
Oh, huyu Lucy kuna document nyingine ameficha.
Nilikwambia huyo mama ni mama mchawi. Vile unamuona hivyo ni mama mchawi ambaye amekoroga huyu kijana. Hata huyu kijana ajui. Huyu mama amemkoroga sana. Na hata kuna document ambayo alikuwa ameficha kwa sababu alikuwa amekoropishana kwamba vile walifika hapa walikuwa wanahitaji kugawanya hiyo mali. Lakini kuna document ambayo huyu dada aliweza kuficha, ndio nataka wasikuje nazo hapa zote. Nimeweza kushika. Watazileta zote leo wakiwa wote. Nataka tumalize hiyo story leo tukaweza kufanya kazi zingine.
Ni sawa. So guys, unaona Derick ametuma, alafu so daktari umeamua kwamba Derick akuje na Lucy.
Nataka wakuje wote. Sitaki kupoteza muda. Kwa sababu kuna kazi ambayo naenda kufanya. Nataka wakuje tumalize hiyo story kwa sababu wako karibu. Hata saa hii vile huyu dada alienda kwa nyumba kumtafuta, akapata huyo ndugu hayuko. Vile tumemtuma wamepatana naye kwa nyumba, nataka niwasukume wote waweze kufika hapa.
So guys, in the meantime, endelea kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. So in the meantime, we will update you shortly, kindly.